Leo hii tunaanza mkutano wa siku mbili ambao utafuatiwa na mkutano wa wataalam siku ya Alhamisi. Mkutano huu unahusu shirikisho linaloitwa Kanzo ambalo ni shirikisho linalohusika na masuala yote ya huduma za anga na uongozaji ndege duniani. Sasa ili ndege ziweze kuruka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, zinahitaji kupata huduma za kianga pamoja na za mawasiliano ili iweze kusatili vizuri na kufika inakokwenda bila kugongana na nyingine. Kwa hiyo ndege wakati wote inakuwa na mawasiliano. Sasa mawasiliano haya yako ya aina nyingi, kuna mawasiliano ya redio, kuna mawasiliano ya kimifumo ya kuangazia na kadhalika. Kwa hiyo mnavyoona anga letu hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hapa tunapozungumza huko angani ndege zinapita, lakini zinavyopita zinapata huduma za kianga pamoja na mawasiliano ili ziweze kwenda vizuri na zipite katika barabara yake kama inavyotakiwa. Kwa hiyo shirikisho hili kazi yake ni kuangalia mifumo yote ile ambayo inahudumia anga na kutoa mawasiliano ya ndege inafanya kazi vizuri. Kwa hiyo ni shirikisho ambalo linaundwa na nchi wanachama na Tanzania ni mwanachama, na shirikisho hili lina kanda tano. Kuna kanda ya Afrika, kuna kanda ya bara la Ulaya, kuna kanda ya Mashariki ya Kati, kuna kanda ya Amerika, kuna kanda ya Asia. Sasa katika kanda hizi kunakuwa na mikutano ambayo inafanyika kwa ajili ya kuzungumza mambo ya sera, masuala ya sheria, masuala ya taratibu, mitambo, wataalam na kadhalika, ili kuhakikisha kwamba anga duniani zinakuwa salama na vyombo vinavyoruka huko angani vinaruka vikiwa vinapata huduma stahiki na kusiwe na ajali zozote. Kwa hiyo sasa mwaka huu wa 2019 mkutano huu unafanyika wa Afrika unafanyika hapa, na mimi kama mkurugenzi mkuu mamlaka ya usafiri wa anga ndio mwenyekiti wa bara la Afrika wa shirikisho hili. Kwa hiyo tumekuwa na mheshimiwa waziri ambaye amekuja kutufungulia huu mkutano. Sasa kitakachofuata ni kuanza kujadili zile mada ambazo tunataka kuzifanyia kazi. Moja kubwa ambalo tunataka kulizungumza ni swala zima la kuhakikisha kwamba ndege inapoingia katika bara la Afrika inapata huduma sawia kuanzia inapokuwa Misri mpaka inapokuja Ethiopia, inapokuja Chad, inapokuja Kenya, mpaka inafika Tanzania, mpaka inapokatiza bara la Afrika, ipate huduma bora, ipate huduma ambazo ni sawia, isigongane na nyingine, isikoruzane na nyingine, yasitokee matatizo yoyote katika kuhudumia ili anga. Kwa hiyo siku ya Alhamisi wataalamu wetu watakaa katika timu na kututengenezea mkakati ambao utaboresha changamoto hizo zote ambazo tunazosema. Sisi hapa Tanzania sasa hivi kwa upande wa teknolojia tunafunga rada 4 katika viwanja vyetu, na zile rada kazi yake kubwa ni kuangazia anga ili ndege zote zinazoruka kwenye anga ziweze kuonekana vizuri na wanaoziongoza waweze kutoa huduma za kuziongoza vizuri ili zisipate ajali yoyote na pia vile vile kuwe na usalama katika anga letu. Kwa hiyo siku ya Alhamisi itakuwa ni siku muhimu sana kufanya hizo kazi, na baadaye watawasilisha huo mpango wao kwa ajili ya kuuthibitisha.